Karibu Tuzo Online.
Mambo yalikuwa mazito kweli kweli, unajua jana mambo yalikuwa mazito kwa sifuri.
Bao 1-0 dhidi ya Rivers United, bao likifungwa dakika ya 51 na Moses Omodumuke, na likabaki hivyo hivyo mpaka mechi inakamilika.
Exactly. Kabisa, hakukuwa na mabadiliko yoyote, Ahmed. Lakini kwa upande wa Yanga wenyewe wamekuwa na matumaini kwa namna moja ama nyingine kwamba nafasi walizipata, lakini wakashindwa kuzitumia, na wanaamini katika mchezo wa marejeano huenda mambo yakawa mazuri. Sasa hebu tupate kwanza nafasi ya kumsikiliza mkurugenzi wa mashindano wa Yanga Thabit Kandoro. Kwa upande wao kama uongozi, hili jambo wamelipokeaje na mambo pia yako
Thabit Kandoro, mtu pekee ambaye alikuwa tayari leo kuizungumzia Yanga ni yeye. Eh?
Kabisa.
Msemaji huyu ukimcheki anakwambia mwangalie huyu.
Bombole anasema cheki cheki haji.
Kimtazama huyu, bwana mimi niko mbali kidogo, mcheki Haji. Kama mpira umerushwa, lakini Thabit mwana akaokoa jahazi hili. Mambo madogo bwana haya kuzungumza.
Kabisa. Vitu vidogo.
Thabit.
Kila kitu kiko katika plan. Mimi siamini kabisa kuhusiana na mlima. Nikiangalia Rivers naona kabisa kwamba possibility ya sisi kushinda Port Harcourt katika jimbo la Rivers ni kubwa, ni kubwa sana. Kuna uwezo mkubwa sana sisi kwenda kushinda. Kwa hiyo siamini kabisa katika swala la mlima. Kikosi kizuri, tuko vizuri kwa kweli katika quality ya wachezaji, hakuna sehemu ambayo inanipa hofu hata kidogo. Kwa mimi ninaamini kabisa anything can happen. Nina uhakika ushindi wa hata goli 2 bila kule unawezekana.
Kwa hiyo wananchi wenzako unawaambiaje?
Wawe na imani na kikosi chao, wawe na imani na football. Ukiwa na imani na football, ukiwa unaifahamu football, huwezi ukashtuka kiasi hiki. Things happen. Kwa mimi naamini kabisa anything can happen, kama ambapo matokeo wameyapata Dar es Salaam, na sisi tuna uwezo wa kupata matokeo mazuri kabisa jimbo la Rivers, kwa sababu unaweza kuona kabisa kwamba jana mpira ulikataa kuingia golini, tumekosa magoli 6, jana ilikuwa ni 6-1. So kama tukiamua kweli tunasema kwamba tunacheza, nafasi zinapatikana, magoli yanaingia, tuna uwezo wa kupiga hata goli 4 goli 3 kule kwao. Rivers sio timu ambayo inaweza kufanya ukose usingizi, ni timu ambayo unaweza ukapata matokeo.
Lakini tayari wanamtaji, lakini Kandoro, lakini tayari wana mtaji wa bao moja ambalo wamelipata ugenini, na hili bila shaka litakuwa linawapa nguvu wakiwa nyumbani, maana.
Yes, na ndio maana mimi kama mimi kwa mtazamo wangu ninaamini kabisa kwamba Young Africans wana uwezo wa kupata matokeo Port Harcourt, kwa sababu kwa jinsi ambavyo nimewaangalia Rivers wanapocheza, yani haijanishtua sana. Sio timu yenye kaliba ambayo unaweza ukasema kwamba ukienda Nigeria hautoki, haiko hivyo. Na hata ukiangalia katika rekodi zao za ligi kuu wamefungwa pale, wamefungwa sana nyumbani. Kwa hiyo uwanja wao ni kama uwanja wa hivi viwanja vya sisi ambavyo tumevicheza. Ni mazingira ambayo kwa mtazamo wangu na mtazamo wa watu ambao wako Nigeria sasa hivi matokeo yanapatikana kabisa.